Muomba Allah kama vile ameniwafikia kuwa na nyinyi hivi sasa, anipatie taufiki nitakachoeleza kinifaidisha mimi kabla ya kuwafaidisha nyinyi. Na namuomba Allah sinijalie kuwa ubao utachafuliwa kwa malengo wanafunzi wafaidike, lakini hakuna kitu ubao unaofaidika. Ndugu Waislamu, hali za watu zimekuwa ni mbaya sana, na hii yote ni alama ya kuonesha kiyama kiko karibu kusimama. Hivi nyinyi mnatambua Allah aliposema katika Qur'an, iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar, imekaribia kiyama na imepasuka mwezi. Aya hii imeteremka miaka 1400 kutokea mtume kwa hai. Allah sema kiyama kimekaribia. Mpaka saa hii bado tuko na shaka ya kuwa kimekaribia. Na kiyama hakitasimama isipokuwa kwa watu waovu. La taqumu saatu illa inda shirari alkhalq, haisimami kiyama isipokuwa kwa watu waovu. Kinachochangia na kitakachosababisha uenee uovu kwa watu na ipatikane uovu kwa watu ni pale wasomi watakapofariki waondoke, na ibakie viongozi wetu ni wajinga, wao watuongoze kwa upotevu, wapoteze wao na watupoteze na sisi. Na bila shaka tunaona siku zinazidi kwenda, wale ambao kwamba ni wasomi wazidi kuondoka, na wanaochukua nafasi zao ni wengine ambao kwamba si wasomi, bali wao kujiona ni wasomi kuwaliko wale ambao kwamba ni wasomi kiuhalisia. Ndugu Islam, saat ahwalu kathirin minan nas wa qalla adabuhum ma'a rabbin nas wa kathurat al-ma'asi wal munkarat wa uzifat al-qinat wa ukilat amwalu ar-ribawiyat wastuhina bis-salawat wa hujirat al-masajid وكثر المستهزئين بالدين والمستهزئات، وما ذاك إلا لأنهم غفلوا عذاب الجبار جل جلاله. فكان من تذكير أنفسنا وتذكير هؤلاء بطرف من أخبار النار وأهلها هل لها تخشع القلوب ويرتدع العاصي ويتوب ويقلع الناس عن المعاصي والذنوب. Bila shaka ndugu Islam, hali za watu zimekuwa mbaya zaidi. Leo Waislamu ni wengi, lakini wengi wetu tukija kuangalia uhalisia katika simu zetu, wengi wetu mara nyingi tunasikiza miziki badala ya kusikiliza Qur'an. Qur'an ndio imetuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Qur'an ndio imetuambia wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Lakini sisi Waislamu tukawa tunashaka na Qur'an ya kuwa hiyo ndio itatupatia happiness, itatupatia saada, itatupatia furaha. Ikawa mtu akigubikwa na matatizo na dhiki na stress, haoni ya kuwa akisikiliza Qur'an stress zake zitaisha, bali yuaona akisikiliza nyimbo za waimbaji bila shaka ndo ataondosha stress. Na hii Qur'ani ni yetu, na sisi ndo twadai tuamini Qur'an, lakini subhanallah, sisi ambao kwamba dini yetu ni dini sahihi, dini yetu ni dini isiyokuwa na dosari, ndio tunawaambia wasiokuwa Waislamu wasihukumu Uislamu kupitia Waislamu, kwa sababu Waislamu ni binadamu na lazima watakuwa na dosari, lakini Uislamu ni dini ya kutoka kwa Allah, bila shaka kamwe haipatikani ndani yake dosari. Hali zimekuwa mbovu, wanaozini wanajifakhiri mbele ya jamii kuwa tunazini. Haitoshelezeki ya kuwa Allah tabaraka wa taala pamoja na kuwa yuasiwa yeye, hivyo hivyo amekuhurumia akakustiri wewe wakati wa muasi yeye, bali mtu yuajiweka wazi na kujitangaza kwa watu na kujifakhiri kuwa yeye wanawake anaostarehe nao hajui idadi yake ni kiasi gani. Allah akatupatia neema ya pesa, lakini tukatumia pesa aliyotupatia Allah kumpiga nao vita Allah tabaraka wa taala. Hali imekuwa mbovu, misikiti leo kujaa ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Imekuwa nikisema hatuna tofauti na manasara kujaza makanisa Jumapili mpaka Jumapili au Jumamosi mpaka Jumamosi, na sisi kujaza misikiti Ijumaa mpaka Ijumaa. Ndo mmoja katika Mayahudi akasema, lan yaghlibana almuslimuna hatta yusalluna alfajra kama yusalluna aljumaa. Hakuna siku Waislamu watatushinda sisi mpaka siku ile Waislamu wataswali alfajiri Kama vile wanavyoswali Ijumaa. Wametambua ya kuwa hakuna usaidizi madhubuti Waislamu wanaweza kupata kutoka kwa Mola wao isipokuwa pale watakapohifadhi swala zao. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassala. Angalieni, Allah ameanza bisabri kisha akaja wassala, kuonesha kwamba hata hii swala ili tuweze kuidumisha ni lazima kwanza itangulie kwetu sisi subra, tuvumilie, tujipinde, tujitahidi, ndo tukipata subra tutaweza kuisimamisha swala. Ibada yoyote haitimii wala mtu hadumu ndani yake ikiwa hana subra. Ndugu Waislamu, hali zimekuwa mbaya, na kwa sababu Waislamu hawajui ni neema zipi Allah amewaandalia wenye kumtii na ni adhabu gani Allah amewaandalia wenye kumaasi, ndo imekuwa tumezembea. Tunamtii Allah kwa yale tunayoyataka sisi yanayowafikiana na matamanio yetu, na yale ambayo kwamba yanaenda kinyume na matakwa yetu tunaweka mbali na tunapeana udhuru nyingi. Lakini nitawapigieni mfano, by example the word be clear. Leo alhamdulillah wanabiashara ni wengi hapa, na sheria zimewekwa na serikali katika biashara, na kwa sababu mmejua anayekhalifu sheria ile yuko na adhabu kiasi gani, yuko na punishment kiasi gani, utapata 99% mumekuwa tayari kufuata sheria kwa kuhofia adhabu zitakazowakumba mtakapoenda kinyume na sheria. Lakini kwa sababu hatujui adhabu zipi Allah ameziandaa kwa wenye kumaasi, tukabakia tunamuasi, tukijua tunamuasi na tunasema inna Allah ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe. Lakini umesahau ya kuwa Allah ameshasema katika Quran, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe anayemtaka. Ndiyo, Allah ni mwingi wa kusamehe. Sasa swali jiulize, wewe ni miongoni mwa ambao kwamba Allah atataka kuwasamehe? Mpaka ukipata jibu ndo upate ujasiri wa kuendelea kumaasi, kwa kuwa ushajua mimi ni miongoni mwa wale watakaorehemewa na Allah. Si wote wanaomwasi Allah Allah atawarehemu, na si wote wanaomwasi Allah Allah atawaadhibu. Sasa kwa sababu Allah anatuhurumia sisi, na Allah ndiyo ametuumba sisi, na Allah ndiyo ameumba adhabu itakayotuadhibu sisi, ametuhurumia kwa kuwa adhabu ile ni kali, akawa kila wakati anatuonya na adhabu hiyo, kwa kuwa hakuna yoyote anayeweza vumilia katika adhabu ya Allah. Akituambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun, rudini kwa Mola wenu, jisalimisheni, tubieni kabla haijawafikieni adhabu, musipate atakayewanusuru. Bali akituambia wattaqu nara allati uiddat lilkafirin, ogopeni moto ambao kwamba umeandaliwa makafiri. Yeye ndo mjuzi wa viumbe alivyoviumba, na moto ni miongoni mwa viumbe alivyoviumba Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu ni mjuzi, ndo akawa anatuonya kutuhurumia, kwa kuwa sisi hatuwezi kuvumilia moto wa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, ikiwa taa ya kandili au ikiwa mshumaa ukiwashwa, huwezi wewe kuweka kidole chako kwa dakika moja, utaweza wewe kuvumilia moto wa Allah? Kinachosikitisha zaidi na kinachotuhuzunisha zaidi ni kumpata Muislamu unamuonya na kumwogopesha na kumtahadharisha na moto, kisha anasema kwa kinywa kipana, ikiwa sote tutaingia motoni basi Allah, ikiwa sote tutaingia peponi basi Allah itakuwa maudhulumu moto. Allah amejalia mimi ni muasi yeye ili moto ipate haki yake, na wewe mtii yeye ili pepo ipate haki yake. Wengine wasema maadamu nimesema la ilaha illa Allah, sina shaka hata kama nitaingia motoni mwisho tu nitaingia peponi. Mtu yukombea kinywa kipana. Maneno haya yametanguliwa kuongelewa na Mayahudi, waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, walisema moto hautatuchoma isipokuwa siku chache, kisha baadaye tutaingia wapi? Peponi. Na hivyo ndio Waislamu wanasema. Lakini Waislamu mnadhania siku moja, siku hiyo ya kiyama watakaokuwa motoni, siku yao moja ni 24 hours za duniani? La, Allah alishasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, Hakika siku moja mbele ya Mola wako siku hiyo ya Kiyama, siku moja wewe ambaye ingia motoni only one day ni 1000 years, karne 10 ndio siku moja. Ni nani yuko tayari kusubiri karne 10 ndani ya moto? Waislamu, moto umeandaliwa, uko na milango 7, laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Kila mlango unaingia watu maalum kulingana na maasi yao na kulingana na machafu yao walioyafanya. Milango ni 7. Moto tabaka tofauti tofauti katika moto, na watu waovu ndio watakaoingizwa motoni. Allah anasema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humud dhalimin wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Hakika watu waovu wataingizwa motoni khalidun, milele, wakusudiwa makafiri, na watu waovu wengine wataingizwa ala qadri dhunubihim, kulingana na kiasi cha madhambi yao. Kisha Allah sema la yufattaru anhum, moto ule hauishi, hauzimi, haumaliziki ukasema mwisho utabakia majivu, kwa sababu siku zote moto ukiwekwa wala na wenyewe kwa wenyewe, kama mshairi aliposema isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu. Hakika moto unakula baadhi yake kwa baadhi ikiwa haujapata kitu cha kula. Lakini angalieni tofauti ya moto wa siku ya Kiyama na moto wetu. Moto wetu kuni zake ni miti, ukate utie kuni, lakini moto wa siku ya Kiyama, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, ni moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe. Washeni moto saa hii mujaze mawe ndani, muone itaendelea kuwaka ama itazima. Lakini moto siku hiyo ni wa ajabu sana. Ni moto ambao kwamba ni mkali, bali ni moto ambao kwamba waongea, bali ni moto ambao kwamba wamkasirikia aliyekuwa akimwasi Allah. Lakini sisi leo wanaomwasi Allah tuwapenda na wanaomtii Allah tuwachukia. Ni tofauti na moto. Allah sema idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, pindi moto itawaona watu waovu, kwa sababu siku ya Kiyama watu waovu watakuwa kwa alama ya sura nyeusi. Wa amma alladhina swaddat wujuhuhum fa fi nnari hum fiha khalidun, moto utakuwa wakasirika, unanguruma kwa hasira, ikisema la antaqimanna alyawm mimman khalaqtahu wa abada siwak, la antaqimanna alyawm mimman akala rizqaka wa asak, la antaqimanna alyawm mimman asbaghta alayhi an-ni'am wa lam yabtaghi ridak. Leo nitamwadhibu yule ulimuumba peke yako akamwabudu mwingine ambao kwamba hajamuumba kwa chochote. Nitamwadhibu yule ulimruzuku peke yako akamshukuru mwingine ambao kwamba si wewe. Nitamwadhibu yule uliomneemesha peke yako akatafuta ridhaa za wengine ambao kwamba si wewe. Moto wasema maneno kama haya. Watakata tamaa watu wa motoni, bali waseme sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, sawa sisi tutakata tamaa au tutasubiri, hakuna kitakachotuokoa kitutoe katika moto huu. Wamwambie mfalme motoni, liyaqdi alaina rabbuk. Leo Islam ni nani watamani kufa? Hakuna mtu atamani kufa. Hata mzee aliyokuwa na miaka 120 ukimwambia nakuombea Mungu ufe, atakurudishia kwa hasira, ufe wewe kwanza, kwa sababu kila mmoja atakuishi. Lakini adhabu zilizokuwa kali siku hiyo, mtu ataona bora afe. Liyaqdi alaina rabbuk, wanamuomba Malik, wanamwambia mwambie Allah tujalie tufe. Kwa sababu gani unataka kufa? Kwa sababu uhalisia unatuambia maisha ya motoni si maisha. La yamutu fiha wala yahya, haufi wala haupati uhai, uko katikati. Watu wanaona dhiki, aliyokuwa motoni hafi na aliyokuwa peponi hafi. Aliyokuwa motoni hafi ili adhabu ziendelee kwake, na aliyokuwa peponi hafi ili neema ziendelee kwake.
Kwa hivyo hakuna kufa siku hiyo ya kiyama, lakini duniani sote tutakufa. Na habari nzito zaidi ni kuwa hata kifo pia kitakufa. Hata kifo pia kitakufa, kwa sababu wakiingizwa watu peponi na wengine motoni, italetwa kondoo, watambua watu wa motoni angalieni, watu wa peponi angalieni, hakika huyu ni kifo, tunamchinja tummalize ili watu wasipate tena kufa. Watamwambia mfalme, ya Malik, Malik khazinu nar, ya Malik laqad nadijat minna aljulud, ya Malik laqad taqatta'at minna alkubud, ya Malik almautu khairun min alwujud, ya Malik akhrijna minha fa inna lan na'ud. Ewe Malik, ngozi yetu imeshaiva, maini yetu imekatika, kufa ni bora kuliko kubakia na uhai, tutoe, hatutarudia tena. Ali ibn Abi Talib anasema watu wanaishi katika dunia kama mtu aliyokuwa katika ndoto. Wewe fikiria siku moja umeota kwamba umpewa milioni 500, ghafla tu mtu amkuletea zawadi. Umelala, lakini ukishtuka itakuwa tabasamu, umefurahi, si ndio? Lakini pale utakapoamka uendelea kuwa na furaha ama furaha inamalizika kwa sababu milioni 500 hauko nazo tena, yamalizika kwa sababu umpata uhalisia kwamba ulikuwa kwa ndoto, saa hii hauko kwa ndoto. Ndio hivyo hivyo sisi tumwasi Allah tukiweka date na Mungu. Ramadhani inshallah nitatubia, Ijumaa inshallah nitatubia, nikiwa mzee nitatubia, kwa sababu vijana watasema fainali uzeeni. Tumwasi Allah alafu tutasema fainali uzeeni, kana kwamba uko na agreement na Mungu utafikia wewe uzee. Sasa hapo wanataka kurudishwa duniani, wamechoka na adhabu. Malik anamwambia innakum makithun, hakika nyinyi mtaishi humo milele, hamwezi toka. Moto wa Allah Waislamu, hakuna mtu anaweza kuuvumilia. Sikieni Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala anasemaje? Fawalladhi nafsu Ka'b biyadihi law kunta bilmashriq wan-naru bilmaghrib thumma kushifa anha lakharaja dimaghuka min mankharaika ya qaumi hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha istibar ya qaumi ta'atu Allahi ahwanu alaykum min hadha al'adhab fa'ti'uhu litanalu athawab wa tanju 'anil 'iqab. Anasema na hapa Mungu, lau moto utakuwa mashariki na wewe au mtu yoyote kiombe yoyote awe magharibi. Waislamu, masafa ya mashariki mpaka magharibi ni mafupi kweli? Ni marefu. Asema ule moto uko mashariki, wewe uko magharibi, mvuke wake watosheleza kufanya ubongo wako uyayuke hadi utoke kwa pua, mvuke peke yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abu Huraira anawaambia masahaba, law kana fi hadha almasjid 100,000 au yazidun wa kana fihi rajulun min ahli an-nar lahtaraqa almasjid wa man fihi. Leo katika huo msikiti itakuwa watu 100,000 au zaidi, lakini apatikane mtu mmoja tu wa motoni, mtu mmoja tu wa motoni, watu wote wataungua na msikiti huu pia utaungua. Mtu mmoja atasababisha watu wote waungue na msikiti. Je, moto wenyewe utakuwaje Waislamu? Moto wenyewe utakuwa kwa namna gani? Anasema Ka'b al-Ahbari, ni nani anaweza vumilia? Ni nani anaweza subiri kwa adhabu hii? Eleweni ya kuwa kumtii Mola wenu ni wepesi kushinda kuvumilia adhabu hii. Waislam, la khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru, hakuna khairi kwa jambo lolote tamu ambao kwamba baada yake ni moto. Amesema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, nimesoma maneno mengi ya hekima, lakini hakuna maneno matamu kuyashinda haya. Mtu anayemwasi Allah anapata utamu, anafurahika, lakini afikirie kuwa baada ya kumwasi, mtu anayemwasi Allah anapata utamu, anafurahika, lakini afikirie baada ya kumwasi Allah kuna adhabu ya msubiri. Na mtu anayemtii Allah anapata uzito, lakini tu pale ukijua mateso unayoyapata kwa kuwa unangojea malengo mazuri, hautajali mateso yanakukumba, muhimu ufikie malengo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislam, nitamaliza na hadithi moja na maneno ya Hasan al-Basri kwa sababu muda umeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema, inna ahwana an-nasi adhaban yawm al-qiyamah man lahu na'lani wa sharakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli al-mirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hakika mwenye adhabu ndogo katika watu wa motoni ni mtu ambaye kwamba atawekewa viatu mguuni, viatu soli yake ni moto. Angalieni Allah vile ni mwezo, viatu soli yake ni moto, lakini sikieni viatu hivyo vachoma kiasi gani. Anasema ubongo wake watokota kama vile maji yanavyotokota ndani ya sufuria kupitia viatu hivyo. Mtu huyu yaona ya kuwa yeye ndo ana adhabu kubwa. Mtume asema kumbe yeye ndo mwenye adhabu ndogo kushinda watu wote. Yeye ndo mwenye adhabu ndogo kushinda watu wote. Sasa adhabu ya Mungu ni kali, hakuna mtu ambaye kwamba atavumilia ndani yake. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala anasema, ma dhannuka bi aqwamin qamu lillahi 50,000 sana lam yakulu fiha akla wa lam yashrabu fiha sharba hatta idha inqata'at a'naquhum 'atsha wahtaraqat ajwafuhum jaw'a surifa bihim ila an-nar wasuqu min 'aynin aniya qad ana harruha washtadda nadjuha. Unadhania nini kwa watu walisimama miaka 50,000 kabla watu kuhesabiwa? Wataketi miaka 50,000 ndio wahesabiwe. Hawajakula ndani yake, hawajakunywa ndani yake, shingo zimekatika kwa kiu, matumbo yameungua kwa njaa. Kisha baada ya hapo watu hao wanachukua wanatupa motoni, kisha wananyusha maji wako na kiu, maji watakaokunywa, wasuqu ma'an hamima faqatta'a ma'ahum, watapatiwa maji yanayochoma. Ukiweka tu kwa mdomo wako uso wote wamwaika, waungua kwa ule ukali wa moto. Na chakula wanapewa shajaratu zakum, inaunguza, inafanya kila kitu. Kwa hivyo Islam, sote ni madhaifu, sote tuwezi vumilia moto wa Allah. Tukimbilie kutubia na tumuombe Allah atuhurumie na atuhifadhi na moto wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.